KG, mbona hutuambii vacation yako ilikuwaje? Mbona hutuelezei Kenya kulikuwaje? Mbona hutuambii maisha ya Kenya yakoje? Kenya kukoje kwa jumla? Hizi ni maswali ama haya ni baadhi ya maswali ambayo nimeulizwa, nimepambana nayo, but nikaona kujibu mmoja baada ya mmoja itakuwa very hard, eh? So I decided to come back here niwaelezee, just to tell you guys that vacation was nice, fantastic. Alhamdulillah, hata ilipofika wakati ambao wafaa mtu urudi shughuli, yani urudi kazi, watamani iendelee kiukweli kabisa. And something ambayo naweza nikasema kwa jumla, wale ambao wanaulizia kama maisha ya Kenya yakoje, let me tell you that Kenya kwa sasa mwenye ako nacho ndo anashine na mwenye hako nacho anaumia, nikimaanisha kwamba mwenye ako nacho ako nache na mwenye hana hana. Yani kama wewe uko Kenya una pesa basi una pesa, na kama wewe uko Kenya hauna pesa basi hauna pesa. Hakuna longolongo kwa ufupi. Yani ni yule mwenye ako nacho anazidi kuwa nacho na yule mwenye hana anazidi kutokuwa nacho, kwa sababu wale wenye wako navyo wamejiwekea na wanaendelea kujiwekea, wakijithamini hao wenyewe na wenyewe na watoto wao na familia zao, na wale wenye hawana nao pia hawajui watatafutia wapi na hawajui wataanzia wapi. Hiyo kwa ufupi nimesummarize maisha ambayo iko Kenya kwa sasa. Sisi ni kwambia maisha ya Kenya ni mabaya na sisi ni kwambia maisha ya Kenya ni mazuri. It's the way you take care of yourself, ni vile ambavyo utajibeba wewe mwenyewe, vile ambavyo utajichukulia wewe mwenyewe, ni vile vile ambavyo utaishi mwenyewe. Ukitaka maisha ya gharama utaumia, ukitaka maisha ya kawaida utaishi vizuri. Utaacha kulaumu kuhusu rais, kuhusu sijui nani, kuhusu maisha ya serikali, sijui ni nani, kwa sababu for real government does not help at all in Kenya. Serikali haiwezi ikakusaidia, serikali haiwezi ikaja kuwekea unga kwa meza hivyo vote at any cost. Hakuna siku utapigia kelele serikali. Serikali watakuja mkutanoni hapo, watawachia 200 200 kila mtu, ama 100 100 kila moja. Ukienda ukinunua unga ile 100 ishaisha, ukipanda pikipiki ile 100 ishaisha, ukipanda gari mpaka kule ambako waenda kutoka kwenye mkutano, ile pesa ambayo umepewa kwenye mkutano ishaisha. So hiyo ndo maisha ambayo iko Kenya kwa sasa. The vacation was nice. We really enjoyed with my brothers. We had a lot of excitement moments, yani places tofauti ambazo nilikuwa sijafika. Nilijitahidi nifike nione uzuri na ubaya, kuzunguka huku na huku, ya makesi ya huku na huku. So it is what it is, guys. I've brought for you this video so that you can see whatever happened in Kenya. You can watch it yourself.